Kimsingi na kidemokrasia kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tumeona sisi kuna wenzetu fursa hii au haki yetu hii wanataka kuitumia vibaya. Sisi kama viongozi wa vyama vya siasa tumeona tuje mbele yenu ili kutoa ushauri kwa baadhi ya wenzetu. Kwa hivyo tunachukua nafasi hii kuwaomba ndugu zetu wa Chadema watii amri ya jeshi la polisi ya kuto kufanya maandamano siku ya tarehe 23 mwezi wa 9 2024. Amani ya nchi hii ni tunu ya taifa. Baraza la vyama vya siasa lilifanya kazi kubwa na mzuri, na tulishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nachukua nafasi hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Amekuwa ni mtu wa kushauriwa na kusikiliza, amekuwa ni mtu wa kukutana na vyama vya siasa. Nami na kupitia kikao hichi namshauri Mheshimiwa Rais na naungana na mwenyekiti wa chama cha UDP, mwenyekiti John Momose Cheyo, kwamba ni vyema kama kutakuwa na mazungumzo yote basi vishirikishwe vyama vyote vya siasa. Haipendezi kwamba iwe vyama viwili tu ndio vikae pamoja kuzungumza masuala ya amani na masuala ya maendeleo ya nchi yetu. Tumeona athari nyingi kwamba wanapokaa wawili kuzungumza, mmoja anakuwa hatekelezi, na sisi wengine vyama viko 19 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vinapokaa vyama viwili halafu vyama 17 vinawekwa pembeni kujadili maslahi ya nchi, hili haliko sawa. Kwa hiyo tunaishauri serikali kwamba ni vyema sasa kama kuna mazungumzo, kama kuna jambo, tukae pamoja. Na sisi vyama vya siasa tunaungana na jeshi la polisi na kuwapongeza kwamba waangalie sheria zao, waangalie majukumu yao. Kazi yao ni kulinda amani ya nchi. Na sisi vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria ya msajili wa vyama vya siasa, sheria ya mabadiliko ya mwaka 2019, basi tunatakiwa tufate sheria ambazo kwa tunazo. Vyama vya siasa hatupo katika kupambana au katika kuleta mtafaruku, haipendezi. Sote tunashuhudia sasa hivi hatuko kwenye uchaguzi wowote ule. Tunategemea tarehe 27 mwezi wa 11 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa kule upande wa Tanzania bara, na vyama hivi tumesema kwamba tutashiriki. Ni imani yetu kwamba uchaguzi huu utakuwa huru na wa haki, na baada ya uchaguzi kuna maisha yanataka kuendelea. Kwa hivyo haipendezi sasa kuona kwamba kuna baadhi ya vyama kwa namna moja au nyingine wanataka kuweka taifa katika mtafaruku, wanataka kuleka taifa katika kutokuelewana na katika kuvunja amani ya nchi. Kwa hivyo sisi tunasimama mbele yenu kulaani juhudi zozote za Chadema za kutaka kufanya maandamano. Si wakati mwafaka kwa sasa. Sasa hivi kila chama tuna haki ya kufanya mikutano kwa njia ya kidemokrasia, na hata kama maandamano ni maandamano yale ambayo kuwa yanatija kwa taifa, sio maandamano ya kutaka kuiweka nchi pabaya au katika kutaka kuwafarakanisha watu. Kwa hivyo haya ni maoni ambao kwa tumekutana sisi vyama hapa mbele yenu